Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Na wewe ndio una nguvu kuliko binadamu. Gonjwa lilishuka ya Rabbi, lakini silaha zote za mataifa zikawa chini. Basi kwa huyu bwana Mheshimiwa Mbowe, embu zikawe chini, embu wakaziweke chini, embu amani itawale katika nchi yetu, aweze kusaidiwa ya Rabbi, aweze kutembea ya Rabbi. Na walofanya hivi Mwenyezi Mungu tunakuomba utubariki.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA amesafirishwa leo jioni kuelekea jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi.
Hatuna silaha.
Daktari aliyemtibia kiongozi huyo wa kambi rasmi ya upinzani bungeni anasema Mheshimiwa Mbowe anaendelea vizuri.
Usiku wa leo nilipata taarifa, nilipigiwa simu. Mheshimiwa Freeman Mbowe alipata shida, alifika hapa saa 7 kama na nusu. Kwa hiyo nikatakiwa kuja kumuona. Na nilipofika nikuta na majeraha ya mguu hasa wa kulia, na nilifanya uchunguzi, tulimpeleka kwenye vipimo vya x-ray na ndipo nilipogundua na mvunjiko kwenye mfupa wa chini, kitaalamu tunaita fibula. Kwa hiyo baadaye nilifanyia pia ultrasound, lakini nikuta viungo ndani ya tumbo viko vizuri. Kwa hiyo nilianza kumhudumia usiku kwa kumobilize sehemu yaliyokuwa amevunjika. Kwa hiyo ndio tiba nimempa kwa ajili ya kurudisha mfupa katika hali yake na pia kupanga kumfanyia upasuaji wa mifupa tunaita ORIF, internal fixation kiutaalamu. Kwa hiyo ndio huduma ambayo nimempa.
Na sasa anaendeleaje?
Sasa hivi Mheshimiwa Mbowe anaendelea vizuri, hali yake ni inaenda vizuri. Bado ni maumivu tu ambayo tunategemea ataisha sio muda mrefu.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge Job Ndugai amesema licha ya CHADEMA kuomba usafiri wa ndege ya kumsafirisha Mheshimiwa Mbowe, lakini bunge haliwezi kufanya hivyo kutokana na taratibu za matibabu kutofuatwa.
Nishindwa kueleza kwa sababu mtu aliyepigwa na kujeruhiwa sana kwa kweli hawezi kupelekwa kituo cha afya. Ninyi wote si mnajua jamani tofauti ya vituo vya afya na hospitali na nini. Sasa mtu aliyeumia namna utapelekwa kituo cha afya? Hilo swali la kwanza. Lakini hapa na barua ya imenikuta hapa hapa nikiwa nimekaa hapa ya Halima Mdee, anaomba usafiri wa ndege ili tumsafirishe Mheshimiwa Mbowe kwenda Dar es Salaam. Ndio naipata sasa hivi. Sasa utaratibu wetu ni kwamba referral za namna hii huwa lazima ziwe zimetokana na hospitali ya serikali, tena ni ya ngazi kwa hapa Dodoma hii ya mkoa au Benjamin Mkapa. Lakini ni vigumu kupata referral ya kituo cha afya halafu bunge likaagiza ndege. Na wakati naipata hapa tayari wameshaagiza ndege nyingine, wao wenyewe tayari wanampakia huko kwenda Dar es Salaam. Mwenzetu ameumia, we are not making a joke out of it, lakini kinachoendelea kidogo kinafanya. Lakini pamoja na yote, kama nilivyosema, nimeenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu, amepata nafasi ya kwenda kule na kumuona, na Mheshimiwa Rais mwenyewe amepata nafasi ya kwenda kule na kumjulia hali. Kwa hiyo kwa upande wetu tumetekeleza wajibu wetu na tutaendelea kumsaidia kwa lolote lile ambalo linahitajika, lakini isiingizwe siasa katika jambo ambalo kumbe wala siasa haimo kabisa kabisa kabisa.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.